Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, tangu jana na hata leo kumekuweko na taarifa moja ambayo inazungumzwa sana, ni kuhusiana na kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Allan Kiluvya ambaye anatajwa kuwa ni msaidizi wa waziri mstaafu wa mambo ya nje wa serikali ya awamu ya nne. Anatajwa kupotea baada ya kuchukuliwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia jana. Tukio hilo limetokea usiku wa jana alipokuwa na baadhi ya marafiki zake katika eneo la Mbezi jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa mtu wake wa karibu ambaye amefahamika kwa jina moja tu la Margaret, amesema mara ya mwisho yeye na Allan walikuwa pamoja wakitoka eneo la starehe baada ya kutoka kabla ya kutokea kwa watu hao saba wakiwa kwenye gari aina ya Land Cruiser ambayo ndiyo iliyomchukua na kuondoka naye. Aidha, Margaret anaeleza kuwa wameshatoa taarifa za awali kwa jeshi la polisi kwa ajili ya kuanza kwa uchunguzi wa kupatikana kwa kijana Allan Kiluvya. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Musa Taibu amesema tumepata taarifa za tukio hilo kutoka kwa ndugu wa Allan na sisi tunaendelea kulifuatilia kujua ni kwa namna gani alichukuliwa, lakini siwezi kusema ametekwa kwa sababu bado hatujathibitisha. Juhudi za kumtafuta Bernard MEMBE kuzungumzia tukio hilo bado zinaendelea. Huyu hapa kamanda wa mkoa wa kipolisi Kinondoni Musa Taibu akizungumzia tukio hilo kwa kifupi. Baadaye utamsikiliza mwanadada Margaret namna ambavyo alieleza tukio hilo kwa kina.
Zipo hizo taarifa ziliripotiwa jana huko Mbezi kwamba huyu bwana ametekwa akiwa anawapeleka ndugu zake nyumbani baada ya kutoka kwenye starehe zake, kwamba amezingirwa na gari ambayo haijatambulika bado, na kwamba ameingizwa kwenye gari hiyo na watu wasiowafahamu, na sisi bado hatujawafahamu kwa sababu ni taarifa ambazo zinaonekana zililetwa katika mazingira ambayo sio ya uhakika. Sasa nikisema ametekwa nitakuwa nakosea. Kwa hiyo swala la kwamba ametekwa mimi sina hakika na hilo, na nasema hivi kwa sababu unaposema mtu ametekwa maana yake ni kwamba umethibitisha kutekwa kwake. Mimi sijathibitisha hilo, ila taarifa zilizopokelewa ni za namna hiyo. Tunachunguza, tunafuatilia na jitihada zetu tunazifanya kadri ya uwezo wetu ili kwamba tuweze kubaini imekuwaje na kwa nini imekuwa hivyo inavyozungumzwa.
Baada ya kumsikiliza kamanda Musa Taibu wa Kinondoni, kamanda huyu wa polisi, sasa tumsikilize kwa kina Margaret ambaye amejitaja tu kwa jina hilo hilo moja Margaret, anaeleza namna ambavyo Allan Kiluvya alivyotekwa na watu hao wasiojulikana. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Hello, mi naitwa Margaret, ndo nilikuwa na Allan. Nilikuwa mimi, Allan na dada yangu mwingine anaitwa Agnes Juliana. Tulikuwa Juliana Hotel kule Africana. Kwa hiyo baadaye tumekunywa, tumekunywa, ukafika muda wa kwenda nyumbani, tukaenda. Allan akasema atupeleke atudrop, sio mbali na hapo Juliana, ni hapo Jogoo, kituo kinachofuata baada ya hapo Africana. Kwa hiyo akatupeleka hadi nyumbani. Alipofika nyumbani, mimi hapa nikashuka, nikafungua geti, akaingiza gari, akashuka Allan na dada yangu. Alitaka kumsalimia mama ambaye alikuwa hajalala bado, akamsalimia, wakaongea stori mbili tatu. Muda wa kuondoka ulivyofika, Allan akaniambia niende nikamfungulie geti ili atoke. Kwa hiyo nikaenda kwa ajili ya kufungua geti na kulifunga. Basi sasa nilikuwa nimemwomba pesa ile, unajua ile kikakakaka ile, naomba niachie pocket money kidogo. Akaniambia basi njoo nje tuongee. Kwa hiyo akawa anarudi reverse, ile akarudisha gari yake reverse, mimi nikarudisha geti, nikatoka nje. Ile natoka nje sasa, ile natoka nje, sorry. Samahani, nilikuwa barabarani hapa. Ile natoka nje ile nikakuta I mean no sorry. Ile natoka nje nikaenda nikasogelea pale kwenye gari lake. Sasa kwa mbele ambako ndo alikuwa anaelekea, kulikuwa kuna gari ambayo ilikuwa inapandisha, kwa sababu ni kimlima unashuka, ni kibonde I mean. Kwa hiyo gari ilikuwa inapandisha, ilikuwa inaenda upande wa kulia kutoka pale alipokuwa Allan. Basi ile gari ikapita tena, kukawa kuna gari nyingine tena inatokea nyuma ya Gari la Allan ambayo ndio hiyo Land Cruiser. Hiyo Land Cruiser ni rangi kama ya kaki hivi, au naweza nikasema kama brown au gold, yani hizo rangi hivyo. Basi sasa mi nikamwambiaje Allan, kuna gari nyingine nyuma, sogea hivi mbele uipishe hiyo gari. Allan akasema mbona njia ni kubwa sana. Nikamwambia wewe sogea mbele ili kuepusha ugomvi. Basi akasogea. Aliposogea ile gari ikasogea tena. Hapo kumbuka alikuwa anapiga reverse, bado hajakata ile kona ya kwenda alikokuwa anaenda, alikuwa bado anarudi reverse ili aweke gari vizuri. Kwa hiyo ili kulipisha ile gari, kwa hiyo akawa tena anarudi kama ametoka getini, akawa anarudi kama huko getini huko. Basi sasa mimi nikamwambia sogea tena, mbona hii gari inasogea? Akasema mbona njia kubwa, akapanic. Nikamwambia tuepushe ugomvi sasa hivi usiku nini hivyo. Kwa hiyo tusogea. Akasogea. Alivyosogeza akashuka. Yaani alivyosogeza tu akananiliwa, akaweka parking akashuka. Alivyoshuka na yule mtu kwenye hiyo Land Cruiser aliyekuwa na drive na yeye akashuka kwenye gari. Alivyoshuka anauliza, akaangalia kama usalama, akaangalia kushoto, kulia, mbele, nyuma, akaanza kwani vipi? Allan naye akamuuliza kwani vipi? Na mimi nikamuuliza kaka, kwani vipi, mbona tumekupisha afu hujapita? Hakujibu. Hey, sasa ile nadi ile ninavyoongea na yule kaka namuuliza, nageuka hivi namgeukia Allan mbele nimwangalie. Naona watu wameshazunguka gari, wawili huku pembeni yetu wawili na nyuma yangu mimi walikuwa wawili, kwa sababu Allan alikuwa ameegemea gari lake. Kwa hiyo walikuwa watu kama saba hivi, wale wawili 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 na huyu mkaka huyo wa pembeni, huyu ambaye alikuwa ameshuka mara ya kwanza. Basi wale sasa wakamvamia Allan, wakaanza kumpiga Allan, akaanza kusema Mage nisaidie, Mage nisaidie. Sasa mimi nilikuwa yani sijui cha kufanya pale, nilikuwa tayari nishachanganyikiwa. Ndo yule mkaka aliyeshuka yule akawa ameshika bastola, akaanza kunionyesha bastola. Sasa nikamsikia mmoja anasema mchukue na huyo. Huyu unaona hakutii hilo alichokuwa anaongea mwenzake. Akaniambia mimi nenda ndani, fanya haraka, ingia ndani. Kwa hiyo nikaenda taratibu kwa kunyata ndani, nikafungua geti, nikaingia, nikalirudishia, sikulifunga na komeo. Nikaingia tu ndani, ndo ile nimefika karibu na mlango nikakimbia, nikaanza kupiga kelele, mama, dada, Allan kuna watu hapo nje wanamteka, Allan ametekwa. Hivyo ndo akatoka ndani haraka haraka, wanakuja, gari limeshaondoka. Lakini pia kuna bodaboda ambao tulipiga makelele kuita mwizi, jamani mwizi, kabla hilo gari halijaondoka. Lilichukua kama muda kidogo hadi lilivyoondoka, kama dakika 5, sio dakika 5, kama dakika 3 hivi. Yaani lilichukua muda mrefu kidogo hadi lilivyoondoka. Sasa wale bodaboda walikuwa wamekuja pale baada ya ile gari kuondoka na baada ya sisi kuita kuomba msaada, wakatokea mabodaboda, tukawasikia mabodaboda wanasema hilo gari lilikuwa yani lilipita pale mtaani kama mara 3 hivi. Hilo gari hilo lilipita pale mtaani kama mara 3. Basi hivyo. Lakini pia tulikuwa tunatoka huko baa, wakati tuko barabarani kuna bodaboda ambayo mimi niliiona. Dada anasema kuiona, wala sidhani kama Allan aliiona. Niliona bodaboda nyuma. Design kama ilikuwa inatufuatilia, lakini sikuitilia maanani. Hivyo basi hawakuchukua kitu hao watu, wakaacha gari pale, funguo, simu yake smart, japokuwa simu ndogo alikuwa nayo ambayo ni ya line yake ya Tigo. Hapa polisi tumejaribu kuipiga haipatikani. Yeah, kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo.
Zipo hizo taarifa ziliripotiwa jana huko Mbezi kwamba huyu bwana ametekwa akiwa anawapeleka ndugu zake nyumbani baada ya kutoka kwenye starehe zake, kwamba amezingirwa na gari ambayo haijatambulika bado, na kwamba ameingizwa kwenye gari hiyo na watu wasiowafahamu, na sisi bado hatujawafahamu kwa sababu ni taarifa ambazo zinaonekana zililetwa katika mazingira ambayo sio ya uhakika. Sasa nikisema ametekwa nitakuwa nakosea. Kwa hiyo swala la kwamba ametekwa mimi sina hakika na hilo, na nasema hivi kwa sababu unaposema mtu ametekwa maana yake ni kwamba umethibitisha kutekwa kwake. Mimi sijathibitisha hilo, ila taarifa zilizopokelewa ni za namna hiyo. Tunachunguza, tunafuatilia na jitihada zetu tunazifanya kadri ya uwezo wetu ili kwamba tuweze kubaini imekuwaje na kwa nini imekuwa hivyo inavyozungumzwa.
Make your day right. Gilly Bonny TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.